Ah, mke wangu,
Ah.
kama nilivyokuambia hapa kuna mgeni atatokea hapa. Sasa na mimi nimepata dharura hivi mara moja. Kuna sehemu fulani hivi nawahi. Kwa hiyo akifika wewe mkaribishe tu moja kwa moja ndani. Sawa. Umeelewa? Hivi siku zote mimi naongea kila siku simu simu simu. Yaani muda naongea mimi hadi wewe uko busy na simu. Kwa nini?
Hamna, nacheki vitu line.
Wewe una beti wewe sasa hizi. Hata mimi hela sizioni humu sasa hizi. Hela za matumizi ambazo nakuwa nakuachia. Maana nikirudi muda unachelewa kupika, mboga hazieleweki. Kwa nini? Eh?
Napeleka na vikoba.
Sasa unakuwa nakusaidia nini mambo?
Nasaidia mimi wewe tulie.
Sasa nitulie nini mke wangu?
Tulia uone mwisho wa siku.
Mambo siyapendi hayo. Hayo mambo ya kiuni sana. Eh, hayo mambo ya kiuni sana mke wangu. Kiyafanya hayo mambo hayo, hatutakuwa tuna maendeleo yoyote hayo. Sasa mimi naondoka. Eh, shika hizo.
Da.
Ah, dokta, ujio wangu ghafla sana kwako. Najua kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kati ya mimi na wewe kuhusu lile swala ambalo linaendelea.
Ya.
Imefikia wapi sasa hivi?
Ah, Mr. Nick, naona umekuwa na haraka sana. Na pia nadhani siku nilishakwambia kuwa majibu yako ni badala ya wiki, na pia vile vipimo vyako bado naendelea kuvifanyia kazi. Kwa hiyo nilichokuwa ninakiomba wewe vumilia tu ndani ya wiki moja hii.
Ina maana nimewahi sana kufuata majibu yangu.
Ya, kwa sababu unajua sisi madokta kwa kujitegemea kazi huwa zinakuwa nyingi sana, na pia zina muda tofauti tofauti. Kwa hiyo huwaga najitahidi sana kupanga muda wa kuifanya kazi yako wewe, after then nafanyaga kazi nyingine. Kwa hiyo kwenye kuhusu majibu yako wewe jaribu kuwa mvumilivu,
Nakuamini sana dokta, nakuamini sana, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi.
usijali.
Na hata hivyo saizi nimepigiwa simu hapa kutoka nyumbani, nahitajika, maana nasikia kuna mgeni amefika pale.
Ya, okay,
Sasa nahisi ngoja kwanza nikamsikilize kwanza.
haina shida. Mimi acha nikutakie safari njema.
Sawa sawa, haina shida dokta, kuwa na amani.
Ya, basi hamna tatizo, hamna shida.
Haya, asante.
Ah, karibu.
Odi. Asante. Habari.
Ah, mzuri. Habari yako?
Salama.
Okay. Ah, mimi naondoka.
Aya, asante.
Karibu sana. Eh. Basi dokta, tutawasiliana.
Basi hamna tatizo.
Haya, asante.
Haya,
Ruizo, Yankee, oh na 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 na. Central Vision Medi, yeah, hey. Mwenzenu niko single mpaka nitimize malengo. Mutanisema kwa kila tumbo, eti siwezi kuendo tendo. Ukiwa single una enjoy, wala huwezi kuwa na stress. Kurudi home upangiwi, hata kama ukitaka kurudia alfajiri. Pia magubu hauyapati, kwani atakupanja nani? Atakuuliza nani? Jana umerudi saa ngapi? Unakula kujigaragaza, kitanda kiwezi gafula, mara kucheka kununa upati muda wa kugombana gombana. Mwenzenu mimi niko single, single, niko single.
Wenyewe.
Karibu.
Habari.
Ah,
Hivi hapa ndo anapokaa Niki?
ndio.
Nimemkuta.
Ah, kwa sasa hivi hayupo.
Yes, alikuachia hata maagizo aina yoyote?
Eh, niambia kuna mgeni anakuja lakini sijui ni mgeni gani.
Sawa, basi huyo mgeni ndo mimi.
Sawa, karibu ndani.
Asante.
Habari yako bwana dokta?
salama kabisa, sijui wewe.
Mimi naendelea vizuri. Ila bwana dokta, Zile dawa ulizonipa yani naona bado hazinisaidii, yani hali imepungua kiasi, lakini hata nikiamka asubuhi nachoka, hata nikifanya kazi nachoka, yani muda mwingi sana najisikia mara kizunguzungu, yani sijielewi. Kwa hiyo unanisaidiaje hapo?
Kwenye kuhusu hilo, kwani nikuondoe shaka.
Mm.
Najua kama unajihisi umechoka na pia ni kizunguzungu hivi, unayafuata maelekezo vizuri ambayo nilikupatia siku ile?
Ndiyo.
Kwa sababu isije ukawa unazidisha dozi au unakunywa dozi badala ya muda. Yaani nikikwambia masaa 8 labda unakunywa masaa 6, ili mradi unapoona uchovu unakunywa tena dawa. Haujawahi kufanya kitendo kama hicho?
Yaani kumbe kaka na maisha mazuri namna hii. Sasa nyumbani kisambu kila siku akiomba hela imezungushwa mingi. Anaenda na TV, sio uigunchi sina ngapi. Sio na mbili. Sawa. Ngoja aje kaka. Nimuone kweli ni yeye nyumba yake au la.
Karibu.
Asante.
Ngoja nimpigie Niki.
Basi sawa.
Halo. Wewe upo wapi? Mgeni ashafika huko. Fanya chapu basi mwandae mazingira ya msosi. Unajua.
Mutanisema kwa kila tumbo eti siwezi kuendo tendo.
Haya.
Sijawahi kufanya kitendo kama hicho, yani nilikuwa nazingatia wakati.
Unapojisikia kizunguzungu inatakiwa uwe unakunywa maji mengi, sababu vitu vingine ambavyo vinapelekea ugonjwa wako kupanda pressure ni kufanya kazi nyingi, unakosa muda wa kupumzika. Kwa hiyo vitu vikubwa vya kuzingatia ndio hivyo, ukifuata maelezo ya dawa, pia ukifanya kazi ndogo, ukipumzika kwa muda mrefu, inakuwa ni bora zaidi.
Sawa.
Ndio hivyo, ila labda kuna lingine tena zaidi ya hili,
Hapana bwana dokta, nashukuru.
basi hamna tatizo. Karibu sana, karibu.
Asante. Haya, mimi nikuache.
Basi hamna shida.
Nahisi mume wangu Nakuja.
Ah, naona hisi nitapata habari za nyumbani bwana. Ah, niambie ndugu yangu.
Fresh kabisa.
YC mwenyewe.
Ehe, kila kweli bro.
Eh, ni mwenyewe.
Halo. Hapa umebadilika kinoma.
Eje. Haina noma.
Mpambana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu tukae hapa. Najua habari leo utazipata za nyumbani.
Sana mno sana.
Na naangalia tu picha picha, unajua picha hii hapa hii. Yaani toka ile tupo wadogo. Eh? Hata mke wangu yani nilikuwa namwambia kabisa, unaona familia yangu hiyo. Hii hapa yani.
Huyo kweli ni mama mwenyewe.
Kwa hiyo eje.
Halo, kaka umejipambana. Yaani toka ulikotoka yani mazima hadi leo nyumbani haonekani.
Ah, kawaida unajua katika maisha lazima ujiwekee mazingira fulani vya kuwa busy sana. Ehe, kwa hiyo na mimi nilikuwa hivyo hivyo.
Nilijitahidi mpaka hivi ndio hivyo tunapanda tunapanda hivi. Kwa hiyo ngoja kwanza ni nania picha ilikuwa inaniwaza sana, nikajua ndugu yangu lini atanitembelea.
Ah, ndio nimekuja.
Vipi lakini umekula?
Ah, kula bado. Sasa ndio tumemkuta hapa unaona.
Ah, Huyu shemeji yako hivi.
Elewa nini? Shemeji. Ah, bro. Fanya hata mtumishi nyumbani shemeji.
Haina shida. Atafika.
Sawa.
Atafika, usijali wala nini. Unajua hicho ni kitu muhimu sana kwa sababu siwezi nikakaa naye tu hivi. Ehe, bila ndugu zangu mimi kuwafahamu au bila yeye ndugu zake mimi kuwafahamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vitu vinaenda kwa wakati.
Wewe wife. Ah, huyu ni shemeji yako kama nilivyokuambia muda ule kwa natoka hivi, ila kuna mgeni akafika ambaye ni huyu hapa anaitwa YC. YC. Umeelewa? Sasa nitakuwa naye hapo kwa muda mchache hivi. Tutakuwa naye wote. Sawa. Sasa ningependa ungeonyesha kwanza ushirikiano.
Hapo kaka, hapo huyo shemeji nake na
With it, Yankee again. Oh la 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 la. Oh la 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 la.